Sasa wewe moyo wako ukijaa mazuri, ulimi saa zote utakuwa yambathiqu tayyib, yatoka maneno mazuri. Kwa sababu gani? Moyo umestakiri mazuri. Sasa mimi kutaka kujijua ni Muislamu, mwanzo niangalie mazungumzo yangu ninayozungumza, maelezo yangu ninayoyaeleza, hadithi zangu ninazozizungumzia. Napenda hadithi gani? Napenda story gani? Napenda habari gani? Kila mmoja ana story anazozipenda, kila mmoja ana hadithi anazozipenda. Je, zatabikiana na Uislamu au zapingana na Uislamu? Usingojee kupimiwa, jipime mwenyewe. Usingojee kusifiwa, jisifu mwenyewe au jitukane mwenyewe. Mimi bado bwana, mimi na Uislamu, Uislamu fi wadin wa ana fi wadin. Uislamu uko kwenye nyanja nyingine, chama kingine, na mimi chama changu kingine. Baadaye njoo kwenye matendo sasa. Hapa matendo kivipi? Wapenda kutenda matendo gani wewe? Wewe wafurahishwa na jambo gani? Muislamu lakini hapendi kuelezewa Uislamu. Muislamu hapendi kuelezewa ubaya wa riba, hapendi kuelezewa ubaya wa rushwa, hapendi kuelezewa ubaya wa uongo, hapendi kuelezewa ubaya wa kusengenya, hapendi kuelezewa ubaya wa kufitini. Anapenda nini? Aelezewa habari za mipira, za filamu, vipindi, sijui magazeti, sijui nini tena, komedi, vichekesho. Muislamu bana, roho zimejaa mambo. Hebu punguzeni punguzeni bana, saa ingine tunataka at least ingawa na we hiyo roho yako umeijaza mambo gani wewe? Jaza mapenzi ya Mwenyezi Mungu, jaza mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hautolemewa. Wallahi hakuna kitu chepesi kama kujaza mahaba ya Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hujawahi kumsikia mtu akashtakia, jamanini, moyo wangu mzito, una mambo mengi, ni nampenda sana Mungu na Mtume. Bali anaona raha na anaona bado haujajaa, atakaofanye nini? Ajalizwe zaidi. Lakini wewe unataka kujaza dunia, lazima itakushinda, sababu haukuumbiwa kubeba dunia, wewe unataka kuubebesha. Umeweka hamu ya dunia imejaa kwenye kichwa chako, imejaa katika akili yako, imejaa katika mazungumzo yako, imejaa katika matendo yako, lazima kuchokeshe. Kwa hiyo hebu jiangalie wewe. Wewe watabikiana. Lau ukaambiwa bwana, kuna mashini hii hapa, ukiingia hii mashini itaeleza wewe Muislamu kweli au si Muislamu kweli. Ni kweli ukiingia italia alamu au itanyamaza? Maanake ikiwa ni Muislamu itanyamaza kimya, ikiwa si Muislamu itapiga. Nafikiri wengi ile mashini haitolia, itaomboleza. Unajua kuomboleza? Kuna kulia na kuomboleza. Kulia ni kule ukalia tu, kuomboleza babangu, basi zile mashini zitaomboleza. Fa nasallallahu salama wal afia.